Hallelujah. Producer Paulo.
Shalom kanisa. Wamama hoye! Wamama hoye! Mnasemaje kwa namba 7? Safi. Wanaposema wamama ndo wanatangatanga, nyie mnasemaje? Hatuko mahali sahihi. Wanaposema tumepotea mnasemaje? Tuko mahali sahihi. Mimi nasema tuko mahali sahihi. Haleluya! Nyie mnasema tutahubiri, hatutahubiri? Nyie mnasema ni watumishi, si watumishi? Sisi ni watumishi. Narudi kwa baba yangu nabii namba 7. Baba umetutoa mbali sana. Kiukweli wanatutambua mtaani. Kweli. Kiukweli wanatutambua mtaani. Wanasema hao wamama wameng'ang'ania namba 7 mpaka kama wanachanganyikiwa. Tunajibu tunasema hatujachanganyikiwa. Tunawachanganya tu. Haleluya. Haleluya. Mimi sijuti kuwa kwa namba 7. Hata wakisema, hata wakihubiri kila siku, tutachanganya dunia tukiwa na namba 7. Wao wanatuvizia kwenye misiba, sisi tutaenda uwanjani bwana.
Huyu amesema wanatuvizia kwenye misiba, sisi ni live.
Haleluya. Namshangaa namba 7 kila siku. Siku moja nilikuwa nikiomba, wakati nikisema Mungu wa nabii namba 7 umenitoa mbali. Baadaye mume wangu akaniuliza akaniambia, hivi wewe nabii namba 7 amekuingia mpaka kwenye ufahamu? Nikamwambia sio ameniingia tu, yuko huku ndani. Haleluya. Namshukuru Mungu wa nabii namba 7 kwa sababu hata familia yangu inampenda, inamtambua. Nafurahi sana kwanza mume wangu kumtambua nabii namba 7 kama mtumishi.
Hallelujah.
Hata nikiaga wakati wote niko kanisani, niko sawa kwa sababu niko kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Baba Mungu akubariki sana.
Asante sana mwanangu.
Mahali umenitoa ni mbali sana, nafurahi kwa ajili yako. Mungu akubariki.
Picha tu inawachanganya. Picha tu inawachanganya.
Oh.
Je, wewe mwenyewe
Hapa sasa ni wachanganye.
wachanganye. Mimi mwenyewe ni muujiza, mimi binafsi ni muujiza.
Yes, ndio.
Sikuwa hivi.
Ni kweli.
Sikuwa hivi. Nimekuja tu kama Sauli.
Ni kweli?
Nikashuhudia nimeinuliwa.
Ulikuja tu leo ukakamatwa ukainuliwa.
Nikainuliwa. Ni mshangao, ni kitu cha ajabu sana.
Ni muujiza.
Na kuna watu wananifahamu kabisa kwamba sikuwa hivi.
Ni kweli? Wapo.
Wananifahamu kabisa nilikuwaje. Nilikuwa mlevi
Oh.
wa kupindukia.
Unamjua? Wow.
Kila baa inanijua, inanifahamu.
Kila baa.
Na nilikuwa namtesa sana mke wangu. Mungu ambariki sana.
Yule mama yuko wapi? Oh.
Sikuwa hivi ndugu zangu. Nimekuja kubadilikia hapa kwa namba 7.
Kwa namba 7. Ni muujiza.
Sasa nikashangaa sana, maana wako pia hapa wamekuja kupeleleza wengine.
Leo amekaa humu.
Wako Mungu. Peleka habari ndugu yangu.
Aha.
Mtachanganyikiwa sana. Sisi hapa hatubandiki.
Hambanduki.
Sisi hatubanduki hapa. Wape habari kabisa. Kama tunatangatanga, alianza Martin Luther.
Haya sasa.
Kama ni wa kutangatanga, Martin Luther ndiye alianza.
Alianza.
Tungerudi wote Katoliki bana.
Kwa sababu ndio ilikuwa safi sana. Wape vitu vyao.
Acheni kuwavuruga watu akili.
Ah.
Mhubirini Yesu.
Ndio.
Wacheni kuchanganyikiwa.
Oh.
Baba, usiogope.
Ah.
Fungua Mathayo 5:11 na 12. Soma kwa sauti ili usichanganyikiwe.
Safi sana.
Wewe unachanganywa na watu wapumbavu. Fungua tu. Anza kushutumiwa namba 7.
Okay.
Walianza huko nyuma.
Manabii wako nyuma.
Manabii wa huko nyuma.
Kwa hiyo kazi yetu ni kufurahi tu.
Kazi yetu ni kufurahi. Furahi tu. Kuliko mshukuru Mungu Joshua amepona, unaenda kumpiga namba 7.
Oh.
Mimi nimepona.
Oh, oh.
Kuliko useme huyu mtu aliyembadilisha huyu mtu yuko wapi?
Tuko wapi?
Unaanza kumpiga na kushangaa sana na kushangaa mno.
Oh, oh. Mm. Mm.
Kuliko useme huyu mtu aliyemponya huyu yuko wapi?
Ehe.
Unampiga na washangaa.
Oyo.
Mko hapa, pelekeni ujumbe,
Waambieni hatubaki.
peleka ujumbe. Wanataka nibaki huko, baa zao zipate fedha. Hatutakuja huko, haturudi huko, hatutarudi, hatutarudi, eleweke, haturudi.
Oi, oi, oi. Yeah. Yeah. Oh.
Tumeteswa sana. Hakuna aliyeniambia acha, hakuna aliyenifuata, hakuna mzee wa kanisa, hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti aliyesababisha mimi kwa hivi ni namba 7.
Oh. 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 Oi, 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 oi.
Wakina mama, tambua tu nafasi yako. Tambueni tu nafasi yako ili umkomboe mume wako na familia.
Yeah.
Usiogope. Kweli hatukujua tunachokifanya.
Uh-huh.
Tuliwatesa sana, lakini waliotukomboa ni wamama kwa kufika hapa.
Ndio.
Wamama walianza kwa siri, tukizia tumekamatwa.
Uh-huh.
Vaa viatu sana.
Wanamama oye! Wewe umemkamata Joshua.
Vaa viatu. Vaa viatu mama, siogope, tambua nafasi yako tu. Usimtukane tu huyo mzee, lakini wewe fika hapa.
Yeah.
Fika hapa, usiwe na wasiwasi. Wajinga wanakuchanganya. Wajinga, hivi ni kanisa gani limetoka mbinguni? Lipo. Hapana. Biblia peke yake hakuna mchungaji aliyeandika. Soma, tafuta waraka wa mchungaji.
Aha.
Tafuta. Unachanganywa akili.
Oi, oi, oi.
Kuna waraka wa mchungaji kwenye Biblia?
Ah.
Yuko waraka.
Yuko mtume, yuko nabii.
Nimeona ya nabii, nimeona ya Paulo, nimeona ya Petro, nimeona ya Mathayo, nimeona ya mchungaji, mwinjilisti.
Yes. Yes. Ah.
Wacha udanganywe bana. Wewe unadanganywa.
Ah.
Unadanganywa, unachanganywa akili na watu wajinga.
Oi, oi.
Maana nawaita wajinga.
Kabisa, maana hajui.
Hawajui.
Mm.
Ujinga sio matusi, ni kwamba hujui.
Hujui.
Kama hujui, usome Biblia.
Au uje kwa anayejua.
Njoo au uende kwa nabii basi akueleze. Baba, Mungu akubariki.
Asante baba.
Hakuna cha kukupa.
Ah.
Kikatiti, nenda tu urudi, lakini sio uende moja kwa moja. Mungu akubariki sana baba.
Amen.
Sisi tunajivuna, tuna ujasiri.
Yes, yes.
Nakueleza kabisa.
Ah.
Katika ujasiri nipo. Siogopi chochote.
Yes.
Tumeamua. Tumeamua.
Mmeamua.
Nimeamua.
Yes.
Jina langu naitwa Joshua.
Basi. Full stop.
Sina cheo hapa. Nimekuja kanisani kuabudu.
Ni kweli.
Mimi ni mtoto kama wewe.
Yes.
Ulivyo wewe ndivyo na mimi nilivyo.
Good.
Cha msingi, wacha kuona nyoka ili uweze kubarikiwa haraka.
Nyooka. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana. Baba, Mungu akubariki.
Asante. Amen.
Nilikuwa nakaa pale chini nasema, Mungu, si unipe kibali nikimbie pale.
Lakini nimeshangaa sana.
Kumbe ulikuwa unasema moyoni.
Nilikuwa naomba pale sema nipe kibali.
Unaona kumbe ukisema una Mungu anakuonekana.
Nikasema nipe kibali.
Sasa sasa hivi nasema na useme sahihi.
Lakini nimeshangaa nikapewa kibali. Kumbe Mungu amenisikia. Watu wametoka kina Saitoti kule. Ile boma ilikuwa haitaki swala la uokovu.
Ah, yule mzee.
Hiyo hapo. Ukienda pale unapigwa. Leo wako hapa.
Oh.
Wewe hamshangai hata Mungu.
Ni muujiza.
Ni muujiza. Watu wanasema hamna muujiza.
Eti.
Saitoti mwenyewe si muujiza. Hakuna muujiza. Hivi hamjaona hata bahari ya Shamu imekaushwa, sio muujiza?
Eti.
Hata kwenye Biblia hausomi.
Hata Biblia usome hakuna muujiza.
Sema hamna muujiza.
Eti.
Hamkusikia alifufuliwa mtu Lazaro?
Oh, jamani, jamani.
Muujiza hamna.
Jamani.
Hamkusikia? Hamsomi Biblia? Yesu akutembea juu ya maji. Sio muujiza pia? Sio muujiza.
Oi, oi.
Hebu wao wakatembee kama wanaweza.
Oi, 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 oi. Ah, I saw amenyorosha.
Muujiza huko bwana. Muujiza huko. Na hatubahatishi. Mimi mwenyewe ni muujiza binafsi.
Ndio.
Kwa kukataa tu harufu ya pombe na mambo mengine, muujiza tosha.
Ah, muujiza tosha. Na ni kweli.
Na nimebadilika mpaka kiuchumi.
Kila kitu.
Kila kitu mpaka kiuchumi nimebadilika.
Good.
Sasa mimi si ni muujiza pia?
Ni muujiza pia.
Nenda katangaze Joshua pia ni muujiza. Baba Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amina.
Nataka niseme neno moja kwako. Mimi ninajua Mungu alikuleta kwa ajili ya watu wote walioko mahali hapa.
Yeah.
Nataka niwaambie watumishi wa Mungu mlioko mahali hapa, tulieni kwenye madhabahu. Hakika mtapokea makubwa ambayo hamkutarajia.
Yes.
Yeah.
Mimi nimeona na macho yangu kitu ambacho Mungu amenitendea. Naamini hata wewe utatendewa leo.
In Jesus' name.
Baba Mungu akubariki, akutunze, akuinue, azidi kukupa roho kama hii uliyo nayo.
Amen. Yeah. Ndio. Amen. Jesus. Wapi? Nimebaki mwenyewe. Alafu simama hapa apige simu alafu ongea naye mwambie niko kwa namba 7.
Yes.
Awe ni bosi, awe ni yule mtu. Leo ni leo kakachimbika hapa.
Yes.
Hebu nyosha kwambie, hebu sema kitu.
Hallelujah. Biblia inasema hivi. Sorry daddy.
Sema.
Subiri. Furahi, nasema tena furahi, maana mimi Mungu nakuja kukaa katikati yenu. Maana yake unapofurahi, unabii unakuja kukaa katikati yako. Unielewi. Maana yake nini? Maana yake leo unabii uko tayari, lakini tumaini lako kupata unabii ni nini? Unatakiwa ukae kwenye mudi ya furaha, ndipo Mungu naye. Sijui kama unanisikia. Sija kuhubiri na kuambia uelewe. Biblia inasemaje? Wana masikio lakini hawasikii. Sio wana masikio, wanayo, wanasikia lakini hawatendei walioyasikia kazi.
Lakini
Ninakwambia furahi. Nakwambia ukweli mamangu, babangu, kakangu, mdogo wangu. Unapofurahi leo usipopokea unabii, nitandike viboko. Kaa kwenye mudi ya furaha. Kaa kwenye anga la furaha. Nakwambia leo, haijalishi ugonjwa ulionao, lakini unapotumia mafuta yanayotoka kwenye kisima cha Patmo, Mungu naye anakubariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mafuta. Unapoelewa unabii, unapoelewa anga la unabii, sio wa kucheza naye.
yes. Yes.
Na watu au taifa, anamtuma nabii, sio mchungaji.
Yes. Anamtuma nabii.
Unielewi, unielewi, unielewi. Daudi alichukua huduma tano kwenye mito.
Aha.
Aliokota huduma tano, alikuwa na huduma ya kichungaji, lakini jiwe aliloitumia ilikuwa si ya kichungaji, ya kinabii. Au nielewi, au nielewi, au nielewi. Alipochukua jiwe la kinabii, akachukua jiwe akaweka kwenye kombeo, akaanza kuzungusha jiwe, linaanza kutabiri, jiwe likaanza kutabiri, hapa ninapiga sehemu moja tu namaliza. Alipozungusha alikuwa anashangilia, kombeo linashangilia, kombeo linashangilia, kombeo linashangilia. Alivyoliachia unabii uliua Goliathi. Na nakwambia leo adui wako atakufa kwa unabii.
Oi, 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 oi. Oi, oi. Hawa watoto ni fire jamani.
Nataka hivi, sitaki mengi wala sitaki niseme kwa nilichotendewa kwenye hii madhabahu, nilichotendewa kwa kuona kwa macho ya damu na nyama, si ya kiroho.
Ah. Ndio. Ah. Hivi live hivi.
Hivi live maisha yangu mimi nilifika mahali nikasema, nilipokanyaga ile madhabahu nikasikia neno linaniambia hivi, kwa haya maisha niliyopitia baada ya kukanyaga ile madhabahu, hivi nilikuwa tu duniani au nilikuwa sipo sipo duniani?
Aha. Oh.
Sasa nilisema neno moja, wewe ni mashine kubwa.
Mashine kubwa.
Kubwa. Mashine inafua umeme wa taifa zima. Sio taifa tu, na duniani inafua umeme. Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie. Nilitamani hii madhabahu tungeinyanyua tukaiweke kule Katiti, lakini ngoja nikwambie, Dabi, nipo kwa ajili yako.
Oh. Upo kwa ajili yangu?
Niko chini hapa.
Oh my God.
Yes. Nataka tuende Kikatiti. Wivu nilioupata juu hii madhabahu inayotenda matendo. Yes. Lazima tukimbie naye. Nisaidie. Nishike kama ulivyosema nitakushika hata masikio. Twende Kikatiti baba.
Namba 7 ni shida. Namba 7 ni shida. Wanamjengea madhabahu mpaka kwenye misiba. Hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Mwacheni alivyo. Nampenda. Yaani wangenipa mimi huko niseme, ningepelekwa polisi. Sikia, kwenye msiba fulani kule walisema tumesha, yani joho lake zima anasema, yani ningekuwa polisi mimi au ningepewa ruhusa niwakamate manabii wote niwatie ndani. Nikasema moyoni mwangu, yeye atawekwa gereza la dhambi. Biblia inasema kwenye Yohana 1, Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi. Ni nani huyo? Yesu Kristo. Leo ni nani? Nabii aliyeko mbele yako. Ukimwamini Mungu, ukimwamini na nabii, utapita, utapenya, utashinda katika maisha yako. Usifadhaishwe na maneno yao, usifadhaishwe na misiba, maana wakifiwa wao wanafurahia. Sisi tunafufua watu, wao wanasubiri wafe. Mtoto wa Kimasai pale juzi ameletwa kwenye godoro. Hivi ingekuwa yuko kule kwao, si wanahesabu tu wanampaka ile mafuta ya mwisho.
Wewe